Ningetaka siku ya leo tukashiriki neno la Bwana pamoja na Mungu ameweka habari ama neno ndani yangu ambalo ni kichwa chake ni hii: vile Mungu hukutana na hitaji letu ama mahitaji yetu. Kuna njia ile ambayo Mungu hukutana na hitaji ama na mahitaji yetu. Na ningesema na ningetaka kusema ya kwamba ninajua kuna kila mmoja wetu tuko na mahitaji tofauti. Kuna watu wanataka Bwana awafungulie milango, wengine wanataka kwenda ng'ambo, wengine wanataka kupona, wengine kuna pesa wanataka. Lakini kuna vile Mungu hukutana na hitaji la kila mmoja wetu. Na neno la Bwana, niko na neno ambalo ningetaka kusoma siku ya leo ambalo Bwana amenipee nikaweze kuongea nanyi kwa muda huu mfupi, na Mungu wetu atatubariki sana. Katika kitabu cha Wafilipi 4 mstari wake wa 19, Philippians chapter 4 verse 19, neno la Bwana linasema hivi: and my God will supply all your needs according to his riches in glory by Christ Jesus. Bwana anasema hivi, ataweza kukutana na hitaji ya kila mtu. Maandiko inasema he will supply, he will supply all. Bwana anasema atakutana na hitaji, mahitaji yote. Hakuna hitaji ambao Bwana anasema hatakutana nalo. Maandiko inasema and my God will supply all. Supply, God will supply all. Hata asha kitu chochote, hata asha magonjwa, hata asha huyo mtu ambaye anataka kazi, hata asha. Maandiko inasema he will supply all. He will supply all your need. All your need. All your need. Hivyo ndivyo Mungu anataka. Anasema ya kwamba atakutana na kila hitaji, na kila hitaji. Na sasa nataka ujiulize, na kwa nini basi kuna kuwa ya kwamba kuna watu wako na shida, wanalia, wako na mambo mengi tofauti? Ni kwa sababu watu hawajui vile Mungu huwa anakutana na mahitaji. Sometimes mtu Mungu anaweza kuja, lakini watu hawajui kama Mungu amekuja kukutana na mahitaji yao. Unaweza kuangalia ukaona watu wengine wakati wako katika nyumba ya Mungu, mtu hayuko sensitive. Bwana anataka mtu ambaye atakayekuwa amemsikiza ama amekaa akiwa amemsikiza kwa makini, ili asipitwe na kile ambacho amemletea. Kwa sababu watu wengi sisi ni kupitwa, huwa tunapitwa. Wewe unataka mume, wewe unataka mke. Ningetaka nikwambie hivi, lazima usikize wakati unaenda katika nyumba la Bwana, kwa sababu katika nyumba la Mungu ni mahali ambapo kuna uwezekano wa Mungu kukutana na hitaji lako. Maandiko inasema hivi in the book of Obadiah chapter 1 from verse 18 ya kwamba katika mlima wa Bwana kutakuwa na ukombozi na kutakuwa na wokovu, na watu katika huo mlima wataweza kumiliki miliki yao. Kwa hivyo wakati ambapo mtu anaenda katika mahali ambapo panaitanishwa na jina la Bwana, ni vizuri akae kwa makini. Neno la Bwana linasema hivi, Deuteronomy chapter 28 verse 1, na maandiko inasema hivi ya kwamba if you listen diligently, kuna kusikiza Mungu kwa makini kabisa. Usikize Mungu, usisikize kama watu wale wengine. Kuna kusikia kwa kawaida, lakini kuna kusikia kwa bidii, kusikia unasikiza Mungu kabisa ili usipitwe na ile baraka ambayo Bwana amekuletea katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo siku ya leo ninataka nikwambie hivi, Bwana anasema hivi, na hiyo ni ahadi yake. Anasema he will supply all our needs according to his riches. Anasema ya kwamba atakutana na hitaji ya kila mtu kulingana na utajiri wake. Na Mungu ako na utajiri.
Ako na mambo mengi anataka ako nayo angetaka kutupe. Kwa hivyo siku ya leo Mungu atusaidie tuelewe vile ambavyo tunapaswa ama Bwana ukuja kwetu katika jina la Yesu. Ningetaka kutaja neno la Bwana katika 2 Kings chapter 5 from verse 1. Tunaangalia mtu ambaye anaitwa Naaman. Na sijui kama tunaweza kuisoma kwa haraka ama wacha niangalie kidogo, tusome tu mwanzo mwanzo wa 2 Kings chapter 5 verse 1. Na maandiko inasema hivi, nataka nisome tu kidogo, ijapokuwa wewe ukienda utaenda kujisomea nyumbani, utaenda kujisomea mahali ambapo ulipo, ufungue, tuko na Biblia, za simu tuko na Biblia. Kwa hivyo uende uangalie hiyo scripture na utaweza kubarikiwa. Neno la Bwana linasema 2 Kings chapter 5 verse 1 inasema, Now Naaman, a commander of the army of the king of Syria, was a great and highly respected man with his master, because by him the Lord had given victory to Syria. He was also a valiant and warrior, but he was a leper. And the Syrians had gone out in raiding bands and had brought a little girl captive from the land of Israel. And she waited on Naaman's wife. And she said, mistress, would God, my Lord, were with the prophet who is in Samaria, for he would heal him of his leprosy. Bwana asifiwe sana. Neno la Bwana sitasoma sana, linataka kuonyesha mtu ambaye alikuwa anaonekana akiwa mtu mzuri. Maandiko inasema kwamba alikuwa ameheshimika kwa sababu kuna vile ambavyo alivyokuwa. Naaman hakuna, sio pesa alikuwa amekosa. Hakuwa amekosa pesa Naaman. Sio maguo alikuwa amekosa, lakini alikuwa na shida ya ukoma. Na hiyo ukoma, ukiangalia hiyo ukoma inataka kukuonyesha jambo ambalo ni jambo la spiritual. Na ningetaka kusema hivi, jambo lake ama hilo shida ambalo alikuwa nalo, shida yake haikuwa kule ambapo alikuwa. Kwa hivyo tunaona katika mahali pale, jambo la kwanza lile ambalo Bwana hufanya ili akutane na hitaji letu ni connection. Kuna divine connection, na divine connection huwa inalingana na mtu yule ambaye Bwana anataka kutembelea. Kama ni mtu ambaye ako na discernment, mtu wa kuweza kuelewa kwa haraka. Kama wewe sio mtu wa kuelewa, utashukulia kila kitu ikiwa jambo la kawaida. Na kwa hivyo mtu yule ambaye pasavyo kukusaidia hatakusaidia. Maandiko inasema ya kwamba yule msichana wa kazi na kuja vile ambavyo alikuwa amekuja kule, hakuwa amekuja na njia nzuri, lakini neno la Bwana linaonyesha ya kwamba yule msichana wakati ule alikuwa Bwana alikuwa anataka kumtumia ili Naaman apokee uponyaji wake, connection. Neno la Bwana linasema hivi ya kwamba ukisoma in the book of Luke chapter 4, ukisoma verse 17, inaongelea mtu ambaye anaitwa Naaman, vile ambavyo Bwana alimponya kupitia Elisha. Na neno la Bwana linasema ya kwamba kulikuwa na wengine walikuwa na hiyo ukoma katika hiyo Israeli, walikuwa wengi, lakini hawakuponywa hiyo ukoma kwa sababu ilikuwa ni jambo la kiroho. Na neno la Bwana ukiliangalia vizuri, Syria haikuwa nchi ambaye ni imeteuliwa. Nchi ile ambayo ilikuwa chosen ni nchi ambayo ni nchi ya Israeli ama Samaria. Lakini Naaman akiwa na ukoma aliweza kupita boundaries mingi sana kwa sababu ya connection ambayo ililetwa na msichana. Mtu akiwa na ukoma alikuwa anatupwa nje, alikuwa ni mtu ambaye haezi kukaa pamoja na watu. But unaangalia unaona ya kwamba kuna divine connection. Kuna mtu ambaye anaweza kuja hata kama huyo mtu ni mtu ambaye haezi onekana kama vile ambavyo wewe ulivyo, si mtu ambaye anaheshimika. Mungu anaweza kumtumia. Anaweza kuwa kuna jambo ambalo atakaotumika na Bwana ili wewe shida yako, ile jambo ambalo unataka Bwana akutimizie, hiyo hitaji lako, Bwana akutane nalo. Anaweza kuwa yule msichana hakuwa, sio yeye alikuwa na uponyaji. Si yeye alikuwa akutana na hiyo shida ya mkubwa huyo Naaman, bosi yake. Lakini alikuwa na connection. Kuna mtu ambaye anaweza kuwa hana kitu, hana pesa. Usishinde ukisumbua watu wale wako karibu na wewe. Solution yako inaweza kuwa haiko kwa watu wenu. Una shida ukisumbua watu wenu, una shida ukisumbua watu wale ambao wamekukaribia, na maybe yule mtu unafikiria anaweza kukusaidia sio yeye. Huyu msichana si eti ni pesa alikuwa nayo, lakini alikuwa na connection ya kumeet need ya Naaman. Siku ya leo ninaomba Mungu akuconnect. Bwana akusaidie kujielewa hata mtu yule ambaye aliye karibu na wewe. Mimi sijaongea mambo inahusu malaika, ninaongea mambo inahusu mtu. Mtu anaweza kutumika atimize ama akutane na hitaji lako. Mtu anaweza kutumika. Si hata kama malaika hutumika, mtu anaweza kuwa anatumika. Anaweza meet your need. Mungu anaweza kumtumia kama kwa njia ya kukushikanisha ama kukushikanisha na mtu ambaye aliye na baraka zako. Mume wako anaweza kuwa hayuko karibu na wewe, mke wako, gari, pesa, hata mashamba, lakini kuna mtu ambaye anaweza kuja. Akija huyo mtu mmoja peke yake, mambo inabadilika. Mambo inabadilika. Angalia Naaman akipita boundary zote za mtu ambaye aliye na ukoma, mtu ambaye alikuwa anatupwa nje ya Samaria. Tunaambiwa kwamba the four lepers walikuwa nje, lakini neno la Bwana linasema ya kwamba Naaman aliweza kupita hizo boundary zote kwa sababu huyu msichana alimsaidia. Kuna vile ambavyo mambo ilienda. Naomba kwa jina la Yesu Kristo, hata siku ya leo Bwana akutane na wewe kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ningetaka kuongea jambo lingine moja ambalo linaweza kutusaidia kuweza kukutana na hitaji. Hitaji lako kuna vile Mungu anataka kuitatua. Na Mungu akusaidie ndio uweze kuelewa. First Kings chapter 17 verse 11 inaongea juu ya mama aliye pale ambaye Bwana Elijah alimtuma kwake. Biblia inasema ya kwamba wakati Elijah alitumwa pale, aliambia huyo mama, enda uniletee maji nikunywe. Kabla aende akamwambia, mama kuja niletee kitu nikule. Maandiko inaonyesha ya kwamba kumpokea, having a man of God, welcoming the man of God, welcoming the man of God. I don't know whether you know the man of God. Katika nchi yetu ya Kenya tuko na shida. Tuko na shida kwa sababu ni kama tunakaa ni kama hatuna watumishi wa Mungu. Watu wanataka kuonyesha ni kama hakuna watumishi wa Mungu wanaweza kutegemewa. Tafadhali, Bwana anataka hivi that you welcome the man of God. Kuna ligana ni nani ambaye una welcome katika maisha yako? Ukiwelcome mtu ambaye ni mtu mbaya. Kuna mahali katika vitabu ya Yohana ile ya barua, maandiko inasema ya kwamba na usikaribishe mtu ambaye ni mtu mbaya kwako nyumbani, hata usimsalimie. Neno la Bwana linaonyesha kuna ligana ni nini una welcome. Kila ambacho una welcome kwako katika maisha yako, kuna ligana ni nini. Sasa Bwana anataka hivi ya kwamba you welcome the man of God. Mambo ya kusema ya kwamba anaenda kuchukua maji ili aletee mtumishi wa Mungu, na tena mtumishi wa Mungu akamuitisha kamkate, na tena akakubaliana na hiyo, angekataa. Lakini welcoming the man of God sio kusema karibu, ni kuonyesha na matendo. Ameleta kitu, amemletea mtumishi wa Mungu katika siku zile, na kulikuwa na shida, kulikuwa na need. Yule mama alikuwa na shida, kuna shida ilikuwa imemkalia. By the way, walikuwa katika hali yao ya mwisho, ili wakule mkate ya mwisho waishe ama wakufe. Lakini neno la Bwana linasema ya kwamba hitaji lao, kuna mtu Bwana alikuwa ametuma, na yeye ni Elijah, na hawakuwa na yeye hapo mbeleni, lakini waliweza, Mungu aliwasaidia kuweza kuwelcome the man of God. Kwa hivyo siku ya leo ningetaka kusema hivi ya kwamba wewe unanisikiza, ujue vile ambavyo unaweza kuwelcome the man of God. Dakika zangu ziko karibu kuisha.
Na ningetaka kusema hivi, niko na mambo mengine ambayo tungeongea na nyinyi. Mambo inahusu vile ambavyo Bwana anaweza kukutana na hitaji letu. Lakini siku ya leo ningetaka kukuambia hivi. Najua watu wananena mambo mengi sana. Wanasema hakuna watumishi wa Mungu, hatutaki kwenda kanisani. Tafadhali, kuna watu watakaa na shida. Kuna watu watauawa na kansa, na kuna watu watakuwa ya kwamba wanakaa na vitu zingine mingi kwa sababu hawaku welcome the man of God. Yule mama hakufa, kulikuwa na njaa. Watu wengine walikufa. It doesn't matter hata kama kuna kansa, hata kama kuna mambo. Sio lazima ukufe. Sio lazima ukufe. Kama utaelewa siri za Mungu, hautakufa. Hautapata shida. Hata kama watu wengine wanafa ama wanakufa, wewe hautakufa. Wewe hautapata shida kama utaelewa about welcoming the man of God. Yule mama aliwelcome the man of God. Na neno la Bwana linasema kwamba chakula hakikuisha kwa nyumba miaka 3.5. Hiyo mkate haikuisha. Hakuna wakati ambapo walipata shida. I don't know kama kuna mtu mwingine alisaidika through them, but maandiko imerekodi ya kwamba yule mama alisaidika hizo siku zote. Mimi sijui kama kuna mama mwingine ambaye Bwana angemtuma, lakini Biblia inasema ya kwamba huyo mama ali welcome that man of God. Sijui wewe uko namna gani? Sijui wewe uko namna gani? Mungu akutusaidie, anisaidie katika jina la Yesu. Wewe unanisikiza, Bwana akusaidie. Bwana akusaidie kutoka siku ya leo kuanza kuelewa ile hitaji uko nalo, vile Bwana anaweza kutenda. Vile Bwana anaweza kutenda katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Sitaki kupatia testimony, maybe another day nitakuja niongee na wewe juu ya hilo neno. Takamilisha siku nyingine. Nataka tuombe katika jina la Yesu Kristo, na Bwana atawabariki kwa jina la Yesu. Baba wetu wa mbinguni, ninakuinua nikisema ni asante. Asante kwa sababu ya neno lako. Wewe ndiye umesema kwamba utakutana na mahitaji yetu yote. Yote. Unasema unataka kukutana na mahitaji yetu yote. Hivyo ndivyo tunasema kwa neno lako. Naomba Baba wetu wa mbinguni, kusiwe kuna mtu ambaye atapitwa. Kusiwe kuna mtu ambaye atakuwa na hitaji na hiyo hitaji lake Bwana hatakutana nalo. Bwana, ninaomba watu wako Bwana wa mbinguni mahitaji yao kutana nao. Kwa jina la Yesu nimeomba na nimeamini. Amen.